Haleluya!
Amen.
Sio tu kuomba kwa sababu tunaomba. Ndio maana siku moja Yesu akasema, msalipo msipayuke payuke kama wanani? Kama wanafiki. Sasa watu wengine wanasema tunapoomba, tunapotoa sauti, wanasema kwamba kuomba tunakoomba sisi ni kupayuka. Kwa sababu gani tunatoa sauti? Kumbe lengo la Yesu haikuwa kwamba tukiomba tusitoe sauti. Lengo la Yesu ilikuwa ni kwamba tunapoomba tuwe na kanuni, tufuate kanuni, ambapo kanuni namba moja tumeiona hapa kwenye kitabu hiki cha Marko ile sura ya 11 mstari wa 24, anasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali aminini. Bwana apewe sifa sana. Aminini ya kwamba mnayapokea nayo yamekuwa ya kwenu.
Amen.
Kwa hiyo kumbe unapoomba pasipo kuamini, moja kwa moja wewe ni mpayukaji, wala sio muombaji. Hiyo ni mojawapo ya kanuni ambazo Yesu alikuwa akizielekeza kwa kanisa lake, ambazo Yesu alikuwa anaelekeza wanafunzi na mimi na wewe, kwamba tunapoomba lazima tuwe na imani ya kwamba yale tunayoyaomba Mungu anayafanya, Yesu anayafanya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia akaweka kanuni, Yohana ile sura ya 14, Yohana 14 mstari wa 13 hadi 14, Biblia inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Angalia mstari wa 14, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kanuni namba 2 anasema tunapoomba kuna njia tunayotakiwa kuipitia katika maombi yetu, na hiyo njia ni kuomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana kwa msisitizo anasema mstari wa 13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Bwana atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie.
Amen.
Mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Anarudia tena mstari wa 14 kwa msisitizo. Mstari wa 14 kwa msisitizo anarudia, anasema mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji kuomba kupitia jina la Yesu. Kanuni namba 2 ni kuomba lolote tunalolitaka kupitia jina la Yesu. Hiyo ndiyo kanuni namba 2. Kwa ndio maana anasema tusipayuke payuke. Kumbe ili tusipayuke payuke lazima tufuate kanuni, na moja wapo ya kanuni ni kuomba na kuamini. Lakini namba 2 ni kuomba kupitia jina la Yesu.
Amina.
Natamani kama kuna mtu angekuwa ananielewa hapa. Kanuni namba 1 akasema tunapoomba tuamini ya kwamba yale tunayoyaomba yamesikika, yamekuwa ya kwetu. Bwana apewe sifa sana. Tunayapokea na yamekuwa ya kwetu. Lakini kanuni namba 2 ni kuomba kupitia jina la Yesu. Hebu tuangalie Yohana 16 mstari ule wa 23 na 24. Mstari wa 23 nasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Bwana atusaidie sana. Bado inaendelea kutuonyesha, Yesu anarudia maneno haya kwenye Yohana sura 14, amelisema neno lile lile, alafu amelirudia mara mbili. Halafu hapo kwenye mstari, sura ya 16 anarudia tena maneno hayo hayo, anasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Angalia mstari wa 24, anasema hata sasa hamkuomba neno kwa Jina langu, ombeni nanyi mtapata. Hata sasa, sema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu.
Hata sasa hamkuomba neno jina la
Unafikiri ni jina la nani? Unadhani ni jina la Gideoni? Unadhani ni jina la mchungaji wako? Hapana, sio jina la mchungaji wako, wala sio jina la mchungaji Gideoni, ni jina la Yesu. Ukiomba neno lolote kupitia jina la Yesu utapata. Kama ungekuwa unanielewa, ungepiga shangwe, ungeshangilia, ungepiga makofi, ungesema amina kubwa. Haleluya! Anasema tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Sio jina langu Gideoni, sio jina langu mchungaji Gideoni, na wala si jina la mchungaji wako. Ni jina la Yesu. Anasema mstari wa 24, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Kumbe kwa jina la Yesu ukiomba utapata, na ukipata utafurahi, na furaha yako hakuna mtu atakaye kuondolea. Haleluya, haleluya. Ukipata, ukiomba kupitia jina la Yesu, Yesu atakupa.
Amen.
Narudia tena ili unielewe vizuri. Ukiomba kupitia jina la Yesu, Yesu atafanya nini?
Atakupa.
Atakupa. Na akishakupa, Biblia inasema utafurahi, na ile furaha utakayoipata, sawa, ile furaha utakayoipata, Biblia inasema itakuwa ni timilifu. Kwa lugha rahisi ni hivi, kwa lugha rahisi ni hivi. Kuna neno la Kiswahili ambalo huwa linasema baraka za Mungu hazina nini? Majuto. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Yeye akikubariki haujutii. Sio kama baraka za shetani. Baraka za shetani, utaipata baraka ya shetani kupitia uzinzi, sawa, kupitia uasherati, na mwisho wa siku unapata nini? Ukimwi. Ukishapata ukimwi, unajua nini kinatokea? Unajutia, ningejua. Sijui kama naeleweka vizuri.
Ndio. Amen.
Utapata baraka za shetani kupitia ulevi au kupitia uvutaji wa sigara au bangi, na baada ya kuendelea na madawa au madawa ya kulevya pia, na baada ya kufanya hivyo, kwa wale walevi na wavutaji wa sigara, mwisho wa siku unakuta mara sijui mapafu mapafu yameungua.
Ini.
Nini? Ini linajaa maji.
Linajaa maji.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na baada ya hapo kinachoendelea ni majuto. Kwa wale wavutaji wa sigara, TB inatokea, na baada ya hapo ni majuto. Bwana atusaidie sana. Na kwa wale wa madawa ya kulevya ndio wengine wavutaji wa bangi ndio hiyo, wengine mara anakuwa kichaa, mara anakuwa ameathirika, unakuta muda wote yuko tu namna hii, asipokula dawa za kulevya maisha yaendi, hana hata hawezi ajui hata kama kuna umuhimu wa kufanya kazi, maisha mengine yaendelee, lipo lipo tu kama lizombi fulani, muda wote ni mimate inateremka inaporomoka, ukiliangalia hata haulitamani. Baraka za shetani zina majuto ndani yake, lakini Yesu anasema ombeni lolote kwa jina nini? Kwa jina langu, nanyi mtapata, na mkishapata mtafurahia, na ile furaha yenu itatimilika. Kwa maana gani? Kwamba hakuna atakaye kuja kuiondoa ile furaha, na wala ile furaha baadaye haiwezi kugeuka kuwa majuto. Lakini shetani akiachilia baraka kwenye maisha yako, utafurahi kwa muda. Kwa mfano kama wale wanaoingia kwenye mitandao ya Freemason. Bwana usaidie sana.
Amen.
Wale wanaojiingiza kwenye mitandao ya nini? Ya Freemason. Wanazipokea baraka kweli za muda mfupi. Mara utashangaa mtu ndani ya miaka mitatu mtu ametajirika, na baada ya kutajirika miaka mitatu tayari mtu kafa. Sasa ule utajiri una faida gani? Una faida gani?
Haina faida.
Kuna mwingine, mimi kuna mmoja mimi namfahamu. Tena yuko alikuwepo Arusha, nasikia alikuja kufariki. Yule mzee alikuwa ni rafiki sana. Alikuwa ni rafiki yangu sana yule mzee. Lakini alikuwa Ni miongoni mwa wale watu waliojiunga huko kwenye mambo ya Freemason. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Waliopata utajiri kwa njia ya giza. Yule mzee alikuwa na makosa makubwa mengi, yanatoka Arusha yanaenda Moshi na kurudi. Yaani ilikuwa makosta ya kutosha. Ukiingia ndani kwake, Ukiingia pale ndani kwake miaka hiyo 2010, 2009, 2010 ndo nilimfahamu huyo mzee. Ukiingia ndani kwake pazuri, pamependeza. Kabaki kujiuliza huyu jamaa, huko ndani chumbani kitanda chake kitakuwaje? Lakini bahati mbaya yule mzee masharti yake ilikuwa ni kulala chooni. Kila inapofika usiku muda wa kulala, yeye alikuwa haendi kulala kitandani, aenda kulala wapi? Chooni. Kuna faida gani?
Hamna faida.
Faida ni nini sasa ya kuwa na huo utajiri? Una vitanda, wanavifaidi wengine. Kuna mzee mmoja kule kwetu Kigoma. Huyo mzee miaka hiyo alikuwa ni miongoni, sijui kama bado yupo yule mzee, pale Kasulu, sehemu moja inaitwa Kasulu.